Nikianza na magazeti ambayo ninayo hii leo, gazeti la Habari Leo ambalo habari kubwa ikiandika hapa Mrithi wa Lubuva NEC afunguka, ahidi kufuata sheria katiba katika utendaji wake, asema kuteuliwa na rais hakumfanya ipendelee CCM. Habari ya Habari Leo yatimiza miaka 10 kwa kishindo ikiwepo hapa na ikionyesha basi hapa habari picha mhariri mtendaji wa kampuni ya magazeti ya serikali TSN Dr. Jim Yonazi akikata keki pamoja na naibu mhariri mtendaji Tuma Abdalla na mhariri mtendaji wa zamani Isaac Mruma kuadhimisha miaka 10 ya Habari Leo kwenye hafla iliyofanyika makao makuu ya eneo la Tazara, barabara Mandela, Dar es Salaam hapo jana. Habari nyingine ni ya utapiamlo wadidimiza ufaulu wa wanafunzi, habari ikiendelea katika ukurasa wa pili kwa kifupi ikisema kwamba utafiti uliofanywa na asasi ya Twaweza juu ya uhusiano kati ya lishe na matokeo ya kujifunza umebaini kuwa wenye utapiamlo wanafeli zaidi kusoma masomo ya Kiingereza na hisabati kuliko wale ambao hawana utapiamlo. Ndivyo ninavyoandika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania habari kubwa likiandika 2016 mwaka wa ajali, miezi 11 vifo ajali za mabasi bodaboda vya tikisa, na hapa vikijaribu kuonyesha baadhi ya matukio hayo ya mwaka huu, na ikionyesha kwamba ajali zilizotokea hadi kufikia Novemba 30 mwaka huu zikihusisha mabasi, malori, bodaboda na bajaji zilikuwa 9151. Idadi ya watu waliopoteza maisha kutokana na ajali za barabarani ilikuwa 2994, na hapa ikionyesha ajali zilizotokea hadi kufikia Disemba 31 mwaka jana zikihusisha mabasi, malori, bodaboda, bajaji zilikuwa 8333. Idadi ya watu waliojeruhiwa kutokana na ajali za barabarani ilikuwa 9338. Habari nyingine, sekta tano zilizotikisa serikali ya JPM. Habari ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani. Lisu ahojiwa polisi kupotea kwa saa 8. Ni mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lisu amehojiwa na jeshi la polisi kutokana na kauli zake kuhusu tukio la kupotea kwa Ben Saanane ambaye ni msaidizi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Gazeti la Uhuru likiandika kupotea kwa saa 8 ikiwepo hapa habari hii, Lisu avutwa polisi, lakini habari ya Mbowe maji ya shingo, wafanyakazi wa Mkabako awakwepa wapanga kugoma. Katika kurasa za ndani utakutana na habari za Jaji Kaijage, mwenyekiti mpya wa NEC, DC mpya wa Ubungo waapishwa, viongozi wa kijiji mbaroni kwa mauaji, kampeni ya uchaguzi mdogo Dimani kuanza leo, mali za CCM kala moto yaanza kuwang'oa waliozihodhi, wanaonufaika kinyemela kukiona. Gazeti la Majira likiandika habari hiyo ya Jaji Lubuva ng'oka NEC, Rais Magufuli amteua Jaji Kaijage kurithi mikoba yake kusaidiwa na Jaji Hamidi. Chadema wapinga wasema inayotakiwa ni tume huru na sio kubadilisha majina. Kampuni za udalali zapigwa marufuku kubomoa nyumba. Haya, habari nyingine, utapiamlo umeleta balaa sekta ya elimu, ni utafiti huo umeonyesha. Polisi wajiweka fiti kwa sikukuu, ulinzi kuimarishwa nyumba za ibada, madereva watakaofanya makosa kuswekwa mahabusu. Hapa inamwonyesha habari picha, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi akimkabidhi hati ya umiliki ardhi Esther Lukondo, mkazi wa Bunda mkoani Mara. Mkazi huyo ni miongoni mwa wakazi 154 waliopelekewa hati hizo na Waziri Lukuvi wilayani Bunda kutokana na kutoka mkoani Mwanza ili kuepushia usumbufu wa gharama za usafiri kufuata hati hizo badala ya kazi yao kuzifuata mkoani humo. Gazeti la Jambo Leo likiandika Sabodo sasa ashauri fedha zibadilishwe, ni nia ni wafanyabiashara wakwepa kodi wabanwe, ampongeza JPM, asema hakuna haja ya upinzani. Wanahabari wakerwa na mkuu wa wilaya. Makonda akataza bomoa bomoa haramu oda. Tuangazie kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa mahususi kabisa kwa habari hizo likiandika mgomo wapangua kikosi Yanga. Lwandamina hana jinsi kwa Niyonzima Msuva.
Kurasa za nyuma likiandika wabishi PSG warudi kwa Wenger, watenga shilingi bilioni 26.3. Man United Atletico wamjadili Griezmann, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Bingwa. Lakini gazeti la Champion kurasa za michezo likiandika hasira za Yanga kama Faru John. Sakata la uhamiaji Yanga Sports Club safi, Simba yazuiliwa. Ibrahimu ajibu atoweka Simba, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Champion mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Kurasa za nyuma zikiandika ni Chelsea ya mwendo kasi. Jambo Leo lenyewe linaandika Yanga kuwakosa watatu leo ikivaa Lyon. Majira yenyewe linasema habari hizo za Yanga, lakini Guardiola bado aduazwa. Gazeti la Uhuru likiandika Yanga hakuna kulala, Moa mtaja Yondani. Mtanzania lenyewe likiwa na habari kubwa hii ya Yanga ambayo vile vile imeweza kutawala katika magazeti mengi ya leo, na ndivyo tunavyohitimisha dondoo za magazeti na sasa.